Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumzia nini kwa masala ya kwamba mtu anapoamua yeye mwenyewe kujibadilisha aweza kujibadilisha? Hapa tumeambiwa kwamba kuna katika athari alilmu bitaallumi, elimu ni kujifundisha. Yani ukiamua kujifundisha utajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam imethubutu katika hadithi sahihi atuambia, waman yastafif yaifahu Allah, anayejikataza na Mungu humwafikia katika kule ajikatazalo. Wewe mwenyewe ukiwa umeamua kujikataza na Mungu hukutilia taufiki. Waman yastaghni yughnihi Allah, na anayejikosia anayejitosheleza na Mungu na Mungu hukutosheleza, ukawe huhitaji mwingine. Kadhalika rawal Bukhari, amepokea Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri anna unasa min al-ansari, kwamba watu katika Ansari kabila la Madina, saalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupe nasi. Faatahum, Mtume akawapa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma saaluhu, kisha wakamuomba tena, faatahum, Mtume akawapa. Hatta nafada ma indahu, mpaka akamaliza kile alonacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in biyadihi, Mtume akawaelezea baada ya kuwa ametoa kila kitu alionacho kuwapa wao, akaambia ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum, ma yakun, chochote kitakachokuwa kwangu mimi cha kheri chochote siwezi mimi nikakieka akiba, kanena hichi nitakieka kitanifaa mimi, bali mimi nitawapa. Lakini elewani, waman yastafif yaifahu Allah, atakaokuwa na ifa kujizuilia akastahimili na Mungu humwafikia. Waman yastaghni yughnihi Allah, waman yatasabbar, na anayejisubirisha yusabbiruhu Allah, na Mungu humwafikia katika ile subra. Wama utiya ahadun ataan khairan, hajapewa mtu kipawa kilokuwa bora zaidi wa ausaa, na kilokuwa kikundufu na kipana, mina sabr, kuliko kusubiri. Hakuna kipawa kizuri kama kujifundisha subra. Ukijifundisha subra wewe umepewa kipawa kizuri sana. Lakini mimi msione nimewapa kwamba kuna kingine nimebakisha, la, kila nilonacho mimi nimewapa nyinyi. Lakini muelewe tabia ukiifanya na Mungu kuwafikia. Makusudiwa ya hii hadithi kwamba waman yastaghni yughnihi llah, ni kwamba wewe ukijifundisha tabia ya kutosheka, Mungu kujalia utosheke, na ukijipa tabia ya pupa, Mungu kujalia usitosheke. Leo kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia pato lao ni kidogo sana. Kwa mfano, kuna watu wafanya kazi kuanzia mfungo kwanza mpaka Shaabani, Ramadhani hafanyi kazi. Ukimuuliza kwambia ikiwa kutosheka kwa miezi 11 na cha mwezi wa 12 hakitonitosha, Ramadhani mimi kwangu ni mwezi wa ibada, sitaki kazi Ramadhani. Na kweli Mwenyezi Mungu humjalia atosheke na zile za miezi 11. Lakini kuna mwingine ukwambia hiyo Ramadhani hizo miezi 11 mambo kazi, wewe na Ramadhani hiyo Ramadhani ushinda hiyo miezi 11. Na Mwenyezi Mungu mwambia maadamu wewe hukutosheka khalas, haya sumbuka Ramadhani. Kwa hiyo ukijitosheza we mwenyewe, ukijitosheleza we mwenyewe, na Mwenyezi Mungu hukutosheleza. Na ukijipapupa na Mwenyezi Mungu hukupapupa, kawa wewe hutoshelezeki kabisa. Kuna watu wana pesa, mwite bwana, wewe kwa akaunti yako una pesa ngapi?
Mimi milioni 30. Hii milioni 30 ukizitumia, ukinunua nyumba milioni 30 kwa mwezi itakupa ngapi nyumba kama hiyo? Yaweza kunipa 100,000 kwa mfano, nipa 100,000. 100,000 huwezi kuishi kwa 100,000 kwa mwezi? Anaweza. Yaani sasa ujisumbue, badala wewe utafute uwe wapata 100,000, wenda zako msikitini makini, huna stress ya kupelekwa mbio huku wala bwana maisha bwana. Lakini mwingine ana nyumba ya mpa 60,000 na ana familia kubwa kushinda yule, lakini tofauti iko wapi? Waman yastaghni yughnihi llah, anayejitosheleza kusema natosheka na hichi mpatacho, na Mwenyezi Mungu humpa kutosheka. Ni wangapi hufanya kazi wakatumia pesa sio ule mshahara wake, jembe sijui nini, marupurupu ya haramu, na kila kitukua Mungu huzidi kumpandaa. Na ni wangapi hupata mshahara chini yake yeye na wakaishi mpaka ule tajiri au yule supervisor akaona hawa huiba, mimi hupata mshahara mkubwa wao mara tatu na bado nachukua kwingine, wao wapatao chini, mimi napata 30,000, 10,000 tu, hivi watosheka? Akawa hamu yake humpekua huku na huku kuangalia yuaiba wapi, lakini kumbe miskini huyu haibi popote. Yuwapata wapi? Kwa sababu ana ifa, amejitosheleza. Waman yastaghni, anajitosheleza, yughnihi llah, na Mungu humtosheleza. Waman yastafif yaifahu llah, waman yatasabbar yusabbiruhu llah. Kwa hiyo tofauti iko katika kwamba wewe amua na Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Sasa ukisema mimi sitoweza kuacha, hutoweza, lakini ukisema mimi naweza, na Mungu hukuwafikia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupigia mfano ambao kwamba mfano wenyewe watuonesha ndani yake namna gani kufanya mazoezi ya practical, japokuwa ni kwa kujilazimisha, huweza ukatuma tabia ya kimaumbile, ada ya kitabia, waweza kuicreate ada hata yasira lilinsani mi'taun ghaira bakhili. Mtu aweza kuwa alikuwa ni bakhili, sasa akawa ni mi'ta, ni mwenye kusaidia. Walau lam yakun kadhalika awwal al-amr, hata kama mwanzo alikuwa hatoi, lakini sasa akawa ni mtu wa kutoa. Hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim alioipokea Abi Huraira, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi nimemsikia Mtume akisema, mathalul bakhili, mfano wa bakhili, walmunfiqi, na mwenye kutoa. Jamanini, bakhili ni mtu mbaya sana. Bakhili huishi maskini, huishi maisha ya kimaskini hapa duniani, na akhera akaenda akahesabiwa maisha ya matajiri. Yeye duniani ameishi maisha ya kimaskini na akhera akaenda akahesabiwa katika maisha ya kimatajiri. Subhanallah. Sasa Mtume swalla sallam, Abi Huraira asema amemsikia Mtume akipiga mfano, mathalul bakhili wal munfiqi, mfano wa bakhili na mwenye kutoa, kamathali rajulaini, kama mfano wa watu wawili. Alaihima jubbatani min hadidin, wana majuba mawili wamevaa nguo mbili za chuma. Min thadihima ila taraqihima, imetoka kwenye kifua mpaka kwenye mitulinga. Thadi ni hii kifua, chest, mpaka kwenye mitulinga hii hapa. Fa amma almunfiqu, ama ule mwenye kutoa, fala yunfiqu, hatoi, illa sabaghat au wafarat ala jildihi, huenea kila akitoa huenea, yani hupanuka, ile juba hupanuka. Hatta takhfi ya bananahu wa ta'fua atharahu, manake mpaka likawa halimbani tena, likarilizi likawa jepesi jepesi namna hini, Yani zile dir'i. Wa amma albakhilu fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halaqatin makanaha fahuwa yuwassi'uha fala tattasi. Ule bakhili hatoi, sasa zile joint zake hazipanuki, yeye yajaribu kupanua huzidi kumbana, yeye yazidi kupanua, yeye huzidi kumbana. Kwa sababu gani? Inaomfanya ipanuke ni kutoa. Subhanallah, angalia namna gani uovu wa bakhili. Hii hadithi yatufundisha nini? Tumetuelezea bakhili na mtoaji, wote walikuwa na jubatani, kila mmoja amevaa dir'i, nguo ya chuma. Hadithi kama hii ni yatupa mafundisho kwamba hawa wote wawili walikuwa sifa zao ni moya, lakini huyu akafanya akajipamba na sifa nyingine, na huyu akajipamba na sifa mbaya. Huyu ikamsaidia ile sifa nzuri, na huyu ikamsaidia ile sifa mbaya, na huyu ikamharibia ile sifa mbaya. Mwenye sifa nzuri ikamsaidia, mwenye sifa mbaya ya ubakhili ikamharibia. Amma almunfiqu faqad rabbat dir'uhu bilinfaqi hatta ghattat jismuhu kulluhu bikhilafi albakhil alladhi lam yudarrib nafsahu ala alinfaqi fa inna nafsahu takazza wallahu yudhiqu alayhi min warai dhalika fayakunu albukhlu khuluqan mutamakkinan min nafsihi musaytiran alayhi. Unaona, ilomfanya ule ile dir'i yake, ile nguo yake ipanuke simbane ni kule kutoa, na ilomfanya ule imbane ni ule ubakhili. Na hapa tufahamu kwamba mambo mawili, fitriyatul khalqi, kwamba yale maumbile ya kitabia, wa qabiliyatu litadili bilmumarasa. Kwenye hizi hadithi tufahamu kwamba maumbile, fitriyatul khalqi alkhuluqi, fitriyatul khuluqi, maumbile ya kitabia, yani iko tabia yako, ziko tabia zina maumbile, na kwamba hizi wakabiliyatuhu litadili, na hizi tabia zina uwezekano wa kukubali kurekebishika, bilmumarasa, kwa kufanya mazoezi, kwa kupambana nazo, kwa kujitahidi, kwa kuzitengeza, watadribu lamali, na mazoezi ya practical. Kwa sababu innal munfika, yule anayetoa, kana awwal al-amri, mwanzo wa mambo, kalbakhili, ni kama bakhili, yushbihani, wanafanana, labisi dir'aini, wamevaa nguo mbili za chuma ziliofanana nguo kama zile, lakini yadhihiri kwamba ile dir'i ni mifano lima yadghatu ala sadri inda iradati nafaqa, hukubana kifua wakati ukitaka kutoa. Kwa hiyo yule anayejizoeza kutoa huipanua, na yule anayejizoeza kuzuilia humbana. Fahuwa yahisu bidhiqi shadid kullama arada albadhl, kila akitaka kutoa, angalia yule bakhili, kila akitaka kutoa ndo maana imembana. Na yule anayetoa aona raha kwa kuwasaidia, yoipanua ile nguo. Kwa hiyo yule kuwa kuna mategemezi, itimadan ala wujudi alistidad alfitri liiktisabi alkhuluqi, kwamba kuna maandalizi ya kimaumbile juu ya kutuma tabia. Waradat alawamir ad-diniya bifadail alakhlaq, ndo zimekuja maamrisho ya kidini katika kutuma hizi tabia. Wa waradat an-nawahi ad-diniya, na zikaja maamrisho ya kidini an radhail alakhlaqi, Tukakatazwa na tabia mbaya. Lakini tukiangalia annahu qad yabda'u at-takhalluqi bi khuluqin ma amila shaqan ala an-nafsi idha lam yakun fi al-asli tabi'atuha al-fitriyya walakinahu bitadrib an-nafsi alayhi wa bitamarrusi wal-miran yusbihu sajiyatan thabita. Asema tukiangalia henda ikaanza mtu kujipamba na tabia yoyote katika tabia ile ukianza ikawa ni nzito kwa nafsi, ni ngumu sana, ikiwa si tabia yake. Mathalan, wewe si tabia yako kuinuka alfajiri, lakini ukaanza kidogo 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 mpaka ikawa huwezi, hata ukiwa mgonjwa kuinuka lazima utainuka. Kuna watu hivi sasa hawainuki alfajiri kuwa waipenda alfajiri, lakini wainuka kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kuna watu mashallah, kama kule Mombasa kuna sehemu ukenda alfajiri watu tele nini, ukiwauliza wewe siku hizi nawe ufanya mazoezi? Ah bwana, wate bwana, sukari imeniingia, daktari ameniambia mfanye sana mazoezi, sasa sina time, ndo hii sasa. Na alikuwa ule mtu ukimuuliza, ehe, kabla huyaona sukari ulikiinuka alfajiri? Ah, mimi nilikuwa sina time ngumu wallahi tena. Ah, sihaba alhamdulillah. Yani yeye ishukuru sukari imemfanya ainuke alfajiri. Sasa amejizoeza, amejizoeza, amejizoeza kuinuka mpaka ameweza kuinuka, mpaka amekuwa hawezi kulala alfajiri. Na wewe mwenye tabia ya urongo, mwenye tabia ya kuteta, mwenye tabia ya kudanganya, mwenye tabia ya kutoaminika, mwenye tabia ya kupenda kusengenya, mwenye tabia ya kupenda kutetesha, ukijifanyia mazoezi katika kuacha utaweza mpaka iwe ndio tabia yako. Kama watu watanena fulani ule mrongo, mashallah, hakuna mkweli hapa kama yeye, hakuna mwaminifu kama yeye, hakuna hodari kama yeye, hakuna sijui anayesaidia kama yeye, hana ubakhili, hakuna apatanisha watu kama yeye. Kwa nini amebadilika? Kwa sababu ya kufanya mazoezi mpaka imekuwa ndio tabia yake. Yandafiu linsan ila mumarasati dhawahiriha indifaan dhatiyan, ye mwenyewe sasa yuwafanya mwenyewe, apenda kufanya mambo kama yale, duna an yajida aya mashaqatin au muaradhatin au aqabatin min dakhili nafsihi, ambao sasa hapati tena, amejizoweza mpaka hapati tena katika nafsi yake uzito au kupingana au kizingiti chochote au road block yoyote katika nafsi yake. Namwambia vipi bwana, asubuhi ukiamshwa? Mimi naamka mwenyewe bwana, weka alarm. Automatically kukiadhiniwa mimi na mimi mmeshainuka. Nini? Amejifanyia mazoezi, amelipenda lile jambo, amejizoesha nalo mpaka amelizoea, mpaka imekuwa ni maumbile yake. Kuna watu alfajiri hawahitaji muadhini, hata taa zikizima ya alfajiri atakwambia fulani, ainukeni. Mbona hakujaadhiniwa? Mbona hatusikii muadhini? Lakini time tayari, angalieni. Na wakiangalia time sawa. Niangalia kuna watu Ramadhani ukimwambia, kuna watu hivi sasa ukamwambia bwana wewe inuka usiku kusali tahajjud, mimi nikilala bwana ndo nalala, siwezi. Lakini Ramadhani dako alimpiti saa 9:30 lazima ainuke, akwambia baba tukuna kufunga bwana. Nini? Kitu amekitaka, amekiamulia, amekipenda, amekijua faida yake, khalas imekuwa kwake yeye sasa hawezi kukikosa. Wala in wujida shay'an, na hii ikipatikana kitu chochote kutokamana na haya tulioelezea, fa inna dafi'u alkhuluq almuktasab, kile kilokupelekea wewe ukajichuma ile tabia njema, yadhallu huwa dafi'u alaghlab, huwa ndio sababu msingi iliyokuwa iliyoshinda, lakini bisharti an yakuna takhalluq qad tahawala fi'lan ila khuluqin muktasab, lakini ni mpaka iwe kule kujipamba na tabia njema Ndio imekuwa ni kama fi'lan, ni kweli imegeuka, imekuwa ni tabia umezoichuma. Walaisa tadribu nafsi, wala haiwi kule kutuma kinafsi, baidu ashabah ani tadribi aljasadi, kuliko kufanya mazoezi ya kinafsi. Walaisa tadribu nafsi baidu shabah an tadribu aljasadi. Ikiwa mathalan mtukua sote za mpira, mwambie bwana, hebu fanya mazoezi. Ukifanya siku ya kwanza, mwili waniuma kila mahala, kila sehemu waniuma, kutembea amekuwa hawezi. Lakini mpeleke tena mara pili, mpeleke tena mara tatu, mpeleke tena mara nne, mpaka baada ya mwezi namna hii, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kisha utamuona mwenyewe amekuja mapema, mbona do nasikia mwili mwepesi. Ashazoea sasa, yale maumivu yashaondoka. Ndio akwambia haiko mbali mazoezi ya nafsi kama mazoezi ya mwili. Utapata tabu mwanzo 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 mwanzo, lakini baadaye utazoea, huwezi tena kukosa. Wale wachezaji mpira hata akipewa livu lazima atembee na mpira begini, pepete pepete, si upumzike, ende mbio mbio, awe na kamba mara uruka, kwambia siwezi kukosa mazoezi. Nini? Amekuwa sasa huwa mgonjwa akitofanya mazoezi. Kwa hiyo hayawi haya mazoezi ya mwili yako mbali ukiyafananisha na mazoezi ya nafsi, alladhi yuktasabu bihi almaharatu alamaliya aljasadia, ambayo mazoezi ya mwili ndo wachuma wewe kuwa hodari kupepeta, kuwa hodari kucheza tennis, kuwa hodari kuoga, kwa mazoezi ya mwili na kadhalika. Ukifanya mazoezi ya nafsi ndo utakuwa hodari kwa ukweli, hodari kwa uaminifu, hodari kwa kusamehe, hodari kwa kusubiri. Yaani hizi tabia za nafsi zote utakuwa hodari kwa mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu umefanya mazoezi mpaka imekuwa ndiyo tabia yako. Kwa hiyo kama tunavyowaona wale wachezaji mpira, wewe ukaambiwa wewe nenda mbio tu mara moja kutoka kule mpaka kule utachoka, yeye henda mbio dakika 90 na hachoki. Kadhalika na wale walioona umuhimu, walioona utamu, kwa sababu yule maana kwenda mbio na asichoke, aona tamu kuteza ule mpira. Wewe angalia kitu cha kusikitisha na cha kushangaza. Ile timu ina watu takriban pengine 20 na kadhaa, watakao kuteza ni 11, wale wengine wamekaa juu tu, na lakini utasikia mtu ulalamika, mbona mimi sitezeshwi? Kwani hulipwi mshahara? Lakini mimi nimekuja munipeleke mbio. Mbio wewe una akili? Ukienda ukaumizwa ukavunjika miguu, si afadhali uketizie yu na hulipwa na senti tosheka? Ataka naye aingie. Nini? Ashaona utamu wa yale matezo. Lao akaambiwa wewe basi si tumekununua timu hii ukae tu tutakulipa, nena sitaki, nataka nipate namba. Sasa nawe katika tabia kuna, unapoona tabia ya ukweli, unapoona utamu ukweli, hukubali tena kusema urongo hata dhihaka. Hata kwa dhihaka hutaki kusema urongo. Unapoona utamu wa kusubiri, hutaki tena kubabaika hata kwa dhihaka. Hata mtu akakubabaisha kwa jambo gani hubabaiki. Unapoona utamu wa kusamehe, una tabia nzuri ya kusamehe, hata mtu akakuudhi kiasi gani, wewe humtukulii. Unapokuwa una utamu wa kutokasirika, hata mtu akakukasirisha namna gani, wewe hureact. Sawa bwana, jibu kama mwanamume, pumbavu wahid. Sawa bwana, asanta. Shenzi wahid. We hujibu chochote, hureact. Si kwamba ukasiriki, lakini hureact. Nini? Umeonea utamu. Kwa hiyo mazoezi yanayofanywa mwili yako sawa sawa kwa tabu na kwa ladha. Utaionea tabu mwanzo mwanzo, lakini baadaye ukionea ladha huwezi kuyakosa. Na mazoezi ya nafsi yako katika tabia njema, utapata tabu mwanzo kuata urongo, utapata tabu mwanzo kuata kukasirika, utapata tabu mwanzo kuata umimi, kupenda umimi kila jambo wewe, utapata tabu kuacha kibri, utapata tabu kuacha kujiona, utapata tabu kuacha kugombana, utapata tabu kuacha kutukana.
Lakini ukizoea hutoweza tena kukosa. Utakuwa time zote wewe watamani kukosa, watamani ujiongezee ile tabia na ujitengezee tabia nyingine, na watamani kila mwenzako awe nayo tabia kama ile. Kwa nini? Ushaionea testi yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Usiwe mbali inshallah. Nikumalizie namna gani atafakuru fil athari almutaratibati ala husni alkhuluq, kufikiria natija njema inayopatikana katika tabia njema. Je, tabia njema ina athari gani? Natija gani waipata ukiwa nayo? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.